Yes, hii ni Mtebe TV na kama bado hauja subscribe basi usisite kufanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ikiwemo tathmini na matukio mbalimbali ambayo yametokea kwenye michuano hii ya ligi kuu na ligi mbalimbali hapa na duniani kote. Na kitu kimoja ambacho kimeipaisha na kuiongeza thamani ligi kuu ya Tanzania bara ni pamoja na kuongezeka kwa fedha ambazo washiriki wa ligi hii na washindi ambazo wanakuwa wanazipata. Na mavuno ambayo yametengenezwa kwa msimu huu ambao umetamatika hapo jana ni mengi na mazuri kweli kweli. Yanga ambaye ni bingwa ameweza kupata milioni 600 huku akifuatiwa na Azam mshindi wa pili ambaye amepata milioni 300. Ambaye ameshika nafasi ya tatu Simba Sports Club yeye amepata milioni 255, huku Coastal wakiwa wameshikilia nafasi ya nne wakipata milioni 200. KMC wao wako nafasi ya tano wamepata milioni 65, Namungo nafasi ya sita akipata milioni 60, huku Ihefu nafasi ya saba akipata milioni 55 na Mashujaa hao akipata milioni 50 wakiwa nafasi ya nane. Nafasi ya tisa Tanzania Prison wakiwa nafasi ya tisa hawa wamepata milioni 45, huku Kagera wao wakipata milioni 40 wakiwa nafasi ya 10, na Singida Fountain Gate nafasi ya 11 wakipata milioni 35, huku Dodoma Jiji nafasi ya 12 wakiambulia milioni 30, huku JKT Tanzania nafasi ya 13 wakinyakua milioni 25 na Tabora United wakiondoka na milioni 20 taslim wakiwa nafasi ya 14. Geita Gold na Mtibwa Sugar, Geita Gold akiwa nafasi ya 15, Mtibwa Sugar akiwa nafasi ya 16. Hawa wameambulia milioni 10 10 na ndio timu ambazo zinaweza kusema bye bye kwa msimu huu wa ligi kuu 2020 2020 2023 2024. Na hivi ndivyo vitita vya fedha vilivyoweza kutengenezwa na kupokelewa na timu hizi ambazo zimeweza kushiriki ligi kuu msimu huu. Tusubirie yajayo na furahisha, huenda msimu ujao mambo yakawa mazuri zaidi ya haya. Endelea kufuatilia Mtebe TV kwa habari na matukio mbalimbali ya kimichezo.